Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصيبة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Taban, katika dakika 10 hizi za kumwandaa Maulana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomzungumza mtu ambaye tumemkusanyikia na kukumbuka kifo chake katika mwezi huu wa Safar, mwezi 28, tukio hili ambalo lilitokea mwaka wa 11 Hijiria, tukio kubwa la huzuni la mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka tuchukue kutoka kwake kila kitu anachotupatia pale alipotuamrisha akatuambia kwamba wama atakumur rasul fakhudhuhu, chochote ambacho atakupeni, atakuambieni, atawaamrisheni mtu huyu, basi kitu hicho kichukueni, msikiache. Na hii ndiyo ilikuwa kauli yetu mbiu ya tukio hili la kuondoka Bwana Mtume, kwamba chochote ambacho ametupatia tukichukue. Taban, tunapomzungumza na kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamkumbuka mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtakasha, amemuhifadhi kila kitu chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa Quran ameanza kumuhifadhi na kumsafisha kifua chake alipomwambia alam nashrah laka sadrak, hatukukufunulia kifua chako. Halafu akamuondolea kila aina ya tatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu, mtu huyu kwanza ameanza kumtakasha kifua, moyo wake uwe safi, uwe hauna kinyongo, uwe hauna roho mbaya, uwe hauna uchafu wa aina yoyote. Halafu akamtakasha tabia zake, akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia nzuri. Kwa hiyo tunamzungumza mtu ambaye hana aina ya tabia yoyote chafu, hana aina ya tabia yoyote mbaya. Kila tabia mbaya haipo kwa Bwana Mtume. Na ndio maana katika madrasa ya Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alayhi, inapokuja tafsiri inayotafsiriwa abasa watawalla, kwamba amekunja uso akapa mgongo, kwamba baadhi ya madhahibu kwamba huyu ni mtume aliyofanya tendo hili.
Sisi tunasema hapana, si mtume, kwa sababu kukunja uso tena kipofu kumkunjia ni moja ya tabia mbaya, na mtume hana tabia hiyo. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Au tukubaliane kwamba kumkunjia mtu uso na kumdhereu, kumpa mgongo ni tabia nzuri. Ikiwa ni tabia nzuri atakuwa ni Mtume Muhammad, lakini kama ikiwa ni tabia mbaya atakuwa si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ambaye ametakashwa tabia zake, hana aina yoyote ya tabia mbaya, hana roho mbaya, hana chuki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kwamba walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik, ungalikuwa una roho mbaya, una tabia chafu, huna muamala mzuri na watu, unawakunjia uso wakikujia, wakitaka kusemeza unawadharau maskini, hawa wote wangekimbia upande wako, wasingekaa na wewe. Wa innaka la ala khuluqin adhim, ewe Muhammad, kwamba uko juu ya tabia nzuri. Kwa hiyo leo tunamwadhimisha mtu ambaye ana kila aina ya tabia nzuri, bali tabia nzuri zinajifaharisha kwamba zipo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishilia kumsafisha tabia tu, lakini alimtakasha hata mazungumzo yake, hata maneno yake, anachokisema kinachotoka kwenye kinywa chake si kwa matamanio yake. Akamwambia wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtu ambaye kila analolisema, kila analolitamka ni mwongozo na ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu si mtu wa kawaida, si mwanadamu wa kawaida, si kama wanavyosema wengine kwamba ni mtume, ni mtu tu, ni mwanadamu kama sisi, tofauti ni wahai. La, si wahai, ni zaidi ya wahai. Mtu ambaye anachokizungumza ni wahai wa Mungu, hasemi kwa matamanio yake. Kwa hiyo mambo yote ambayo ameyasema yote yanatoka kwa Mungu. Mtu huyu Mwenyezi Mungu hajaishilia kumtakasa mazungumzo tu, akamwambia warafa'na laka dhikrak, akanyanyua na utaji wake ukawa juu kuliko utaji wa mtu mwingine yoyote baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya utaji wa Mungu ni utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana katika adhana Allahu Akbar ikimaliza ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hakuna mwingine. Mungu akanyanyua utaji wake katika kumuhifadhi na kumwadhimisha na kumfanya kuwa juu, kumfanya kuwa bora kuliko mtume mwingine yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuonesha kwamba huyu si mtu wa kawaida, akatutaka tumfuate katika kila jambo. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu yanapatikana kwa kumpenda mtume, kwa kumfuata mtume. Kwa hiyo kikao hichi ni moja kuadhimisha na kuonesha kwamba sisi tunampenda mtume, tuko na mtume.
Hatujamsahau, tunakumbuka kuondoka kwake duniani, tunakumbuka kwamba leo dunia imeingia giza kwa kuondokewa na nuru hii, kwa kuondokewa na rehma, kwa kuondokewa na amani ya ardhi hii, kama anavyosema Amirul Mu'minin wa Sayyidul Wasiyin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi. Amirul Mu'minin anasema kwamba kana fi dunya amanani min adhabillah farufi'a ahaduhuma dunakum al-akhar amma al-amanu al-awwal fahuwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa amma ath-thani fahuwa al-istighfaru fatamassaku bih. Qala Allahu ta'ala wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Bwana Mtume ni amani ya ardhi hii, ni amani ya umma huu. Leo tunakumbuka kuondokewa na amani hii, tunakumbuka kwamba sababu ya sisi kuwa umma bora imeondoka katika masiku haya. Ubora wetu sisi si kwa ibada nyingi tunazozifanya, hapana. Kuna watu wamefanya ibada zaidi yetu. Ubora wetu si kwamba tunamcha Mungu zaidi. Ubora wetu si kwa kuacha maasi, bali kama tutafuatilia tumekushanya maasi ya nyumati zote zilizopita kabla yetu. Rushwa iliyokuwa ikifanywa na kaum Saleh sasa hivi ndio ipo. Liwat ambayo watu waliangamizwa kwa ajili yake sasa hivi ipo. Hadaa ambao kaumu Shuaib ndio ilikuwa kazi yake, watu wa Shuaib wakijulikana kwa kufanya hadaa katika vipimo, Mungu akawaangamiza. Sasa hivi imejaa. Lipi ambalo hatuna? Lipi linazuia sisi Mungu asitupe adhabu? Hakuna jengine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akatwambia kwamba ma kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Amiri al-Mu'minin anasema kwamba katika ardhi hii kulikuwa na vitu viwili tu ndio vinatupa salama, ndiyo amani yetu, ndio vinatufanya tukae kwa utulivu. Kitu cha kwanza ni Mtume Muhammad. Kitu cha kwanza ni Bwana Mtume. Yeye ndio sababu ya sisi kuwa umma bora. Yeye ndio sababu kwa Mwenyezi Mungu amezuia gharka, amezuia adhabu kwa umma huu, ni Mtume Muhammad. Ndio amani ya kwanza. Ndio maana akasema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuwaadhibu ummati Muhammad. Wale wanafunzi wenzangu tukasema wa anta fihim, wa wau alhalia, aljumla anta fihim jumla haliyan, hali ya kuwa wewe upo, wa anta fihim. Kwa hiyo mtume yupo, hali hii inaendelea, wa anta fihim, maadamu upo. Na uwepo wa Mtume Muhammad si mwingine ni huu kupatikana watu wanakaa na kumkumbuka na kumtaja na kuzungumza mazuri yake. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yupo na sisi. Kwa hiyo tukio hili tunamzungumza mtu ambaye tunatakiwa tuchukue kila ambacho ametuachia, kila ambacho amekizungumza, kila ambacho ametuhusia, na hususan Maneno yake ya mwisho ambayo ametuambia, inni tarikum fikum ma intamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada kitab Allah wa itrati ahla baiti lan yaftariqa hatta yarida ilayya alhawd. Hichi ndio cha mwisho ambacho anaaga dunia na kutuachia. Inshallah niachie maneno yangu hapa. Naamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa taufiki Maulana atushereheshe kwa uwazi zaidi tukio hili muhimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.